Kutokea katika viwanja vya Gymkhana Posta jijini Dar es Salaam. Nyuma yangu unawashuhudia ni wachezaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, wawakilishi wa nchi kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, wakiwa hapa kwenye maandalizi yao ya mwisho kuelekea mchezo wa hapo kesho ambao wanakwenda kuumana dhidi ya Wydad Athletic Club kutokea kule nchini Morocco. Ni mchezo wa hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Lunyasi tayari ambao ndio wenyeji wa mchezo huo wanaanza maandalizi haya. Mimi naitwa Alhaji Zubeir Mputa, sambamba nami ni Jackie Kivoice. Karibu sana mwanamichezo. Kubwa zaidi ni kuhabarisha taarifa, ripoti, habari na matukio yote ambayo yanaendelea. Wakati huu nakualika kuweza kushuhudia mazoezi ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kesho majira ya saa 10 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, wanakwenda kuumana dhidi ya wageni wao Wydad Athletic Club ambao kwenye mchezo uliopita walifanikiwa kupoteza mchezo huo ambao walipoteza pale Marrakesh nchini Morocco. Wanazitafuta alama tatu za kuweza kuongeza nguvu kuelekea kwenye hatua ya robo finali. Kesho itakuwa mchezo wa namna gani? Karibu ushuhudie maandalizi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo huo. Jina langu na Alhaji Zubeir Mputa, niko na Jackie Kivoice. Karibu sana. Wakati kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba unawashuhudia mastaa wake wako hapa katika maandalizi haya ya mwisho kuelekea katika mchezo wa hapo kesho, mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika chini ya mwalimu wa viungo. Wana jukumu hilo la kuhakikisha mambo yanakuwa sawa bin sawia. Mastaa hao namshuhudia hapa Jean Otus Baleke, namshuhudia Willy Somba Onana, Henock Inonga Varane Baka, Eli Kapitano, John Raphael Bocco ambaye amerejesha uimara wake katika mchezo uliopita kwenye ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Wanankurukumbi Kagera Sugar. Aliweka kambani mchuma wa mwisho goli la ushindi lilopelekea alama muhimu katika ushindi mkubwa wa magoli 3-0. Aliweka kambani mwamba John Raphael Bocco Papa. Lakini pia wako hapa mkandaji Kibu D, Kibu Denga, Kibu Dennis Prosper namshuhudia pale, Mzamiru Yassin, General Moses Phiri pia naye namshuhudia, nahodha msaidizi Mohamed Hussein Zimbwe Junior naye pia namshuhudia hapa, Clatous Chota Mwamba Lusaka, macho yangu alikuwa anamtafuta sana lakini hatimaye nimemwona yuko pale akiwa nyuma ya mchezaji Fabri Luamba Ngoma nyota ambaye katika eneo la katikati amekuwa na uimara mkubwa sana kwenye kikosi cha Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba. Hapana shaka jeshi lote la Lunyasi liko hapa kutengeneza maandalizi ya kwenda kuitetea nembo yenye picha ya mnyama mkali wa mwituni, kuhakikisha kesho inapeperusha vyema bendera ya wana Msimbazi, lakini pia bendera ya taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye michuano ya CAF, michuano ya kimataifa. Jukumu lote lilopo kwa hapo kesho liko chini ya Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni. Kumbuka tuna wawakilishi wawili kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Tunaanza na Lunyasi hapo kesho majira ya saa 10 za jioni dhidi ya Mwarabu Wydad Athletic Club. Hapana shaka jukumu kubwa ni kumwombea vizuri mnyama Simba ili mambo yawe mazuri, kuhakikisha ushindi unasalia katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini usisahau pia kuna ile ahadi ya goli la mama. Mama safari hii ahadi yake ni katika magoli ya ushindi. Kwa hivyo hapana shaka aina yoyote, hela za mama bado amna aliyechukua mpaka hivi sasa kwenye hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Basi katika mchezo huu wa nne tuhakikishe kila mmoja anazipata. Tunaanza na Lunyasi hapo kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wenyewe Yanga Afrika watafuata Jumatano tarehe 20 ambapo watakwenda kuumana dhidi ya kikosi cha Medeama katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira hayo hayo ya saa 10 za jioni. Lakini hivi ndivyo ambavyo unashuhudia mastaa wa kikosi cha Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa hapa kuhakikisha wanatengeneza maandalizi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo huo. Simba mpaka wakati huu wana alama 2 kwenye kundi lao, ambapo iwapo kesho watapata alama 3 basi zitawanyanyua vizuri kufikisha alama 5 ambazo zitamshusha Wydad, ambaye Wydad yeye ana alama 3 mpaka hivi sasa kwenye msimamo wa kundi lake, wakati Jwaneng Galaxy yeye ana alama 4 kwenye msimamo wa kundi. Kwa hivyo Simba kama atashinda hapo kesho basi atasogea mpaka nafasi ya pili na kusubiri sasa matokeo kati ya ASEC Mimosas na Jwaneng Galaxy. Iwapo ASEC atashinda basi atasimama kwenye nafasi ya pili. Jambo la kuombea matumaini mazuri hao kwa wana Msimbazi. Mimi nikuache usikilize energy, usikilize feeling, usikilize kile ambacho wana ama hisia za wachezaji wekundu wa Msimbazi Simba wakati huu katika maandalizi haya ya mwisho kuelekea kwenye mchezo huo wa hapo kesho. Wale wakishaanza kuchezea mipira ndio
Unasema?
alafu wale wakishaanza kuchezea mipira wale ndio tuta kwa sababu.
Kutokea hapa uwanja wa Gymkhana Dar es Salaam.
Yaani ukiona live unaona mwenyewe.
Bambo imeisha ile tuondoke. Oya. Twendeni kule. Shika.